Endapo pangekuwa na takwimu sahihi zinazoonyesha siku ambazo watu wametoana out, wapendwa na wapenzi wametoka out, basi tarehe 14 ya mwezi Februari ingeongoza orodha ya miaka yote. Na vivyo vivyo imekuwa hivyo katika mwaka huu wa 2022. Imekuwa ni yenye furaha kwa wapenzi na wapendwa, wapendanao, kuonyesha jinsi gani ambavyo wanathamini wapendwa wao na kuwapa nafasi kwenye maisha yao. Jana ilikuwapo ni siku ya wapendanao duniani, yani tarehe 14 ya mwezi wa pili, Valentine Day. Watu walipokea zawadi nyingi sana. Binafsi mimi nilipokea zawadi kutoka kwa bebe wangu. Unataka kujua zawadi gani? Achana nayo, haitakusaidia, au sio bana? Sasa kwa upande wa hapa Bongo Dar es Salaam, watu wengi jana ilikuwapo ni siku ya mitoko. Nguo ambazo zilitawala ni nyeupe na nyekundu, mavazi ambayo yanaashiria upendo wa dhati, au sio bana? Sasa kwa upande wa Juma Jux, jana yeye ilikuwapo ni siku ya tofauti sana, kwa sababu ndiyo siku ambayo alimtambulisha mpenzi wake rasmi kwenye ukurasa wa Instagram baada ya kuposti short video ama video fupi na kusindikiza na ujumbe mrefu sana. Ujumbe wenyewe ulikuwa unasomeka hivi, mimi nanukuu tu: jana ilikuwa Valentine Day na nikamwahidi mpenzi wangu kuwa tutasafiri. Nikamwambia ajiandae, nitampitia kwake. Alivyomaliza kujiandaa nikampitia. Tupo njiani nikamwambia kuwa kuna kitu nimesahau, tunatakiwa kurudi nyumbani. Alichokuwa hakifahamu yeye ni kuwa kuna surprise nimemwandalia. Alivyofika nyumbani na kukuta the surprise kidogo azimie, akaweka emoji ya kucheka, yani ya kufurahi. Happy Valentine's baby. Pole kwa mshtuko ulioupata. Nimetumia siku ya Valentine's jana kukuonyesha ni namna gani nathamini uwepo na upendo wako kwangu. Wewe ni mwanamke mrembo sana, smart, mwelewa na jivunia kuwa na wewe kwenye safari hii ya mapenzi. Thinking about you makes it easy for me to write a southern love song. Akaweka emoji ya kopa ya upendo malovidovi. Hivyo ndivyo ambavyo Juma Jux Mnyamwezi aliamua, the African boy, yeye aliamua kushare upendo wake na mpenzi wake baada ya kumsurprise kwamba wanatoka safari na vitu kama vile, alafu mwisho wa siku wakarudi home kuchukua kitu ambacho Jux amekisahau. Ile wanafungua mlango like wow, anakutana na kitu kizuri ambacho mpenzi wake alipatwa na mshtuko, yani hakuamini kile ambacho Jux amemfanyia. Je, wewe umemfanyia nini mpenzi wako? Hiyo ni siri yako. Kama ulimchukulia zawadi freshi, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Nikukumbushe pia, hii ni Mandai TV, tunayo surprise zawadi kwa ajili yako. Dondosha komenti yako hapo. Jina langu ni Mr. Kibaoni, niko hapa kukupa wewe taarifa. Thank you.